Na mwisho akauliza huyo mtu aliyekuwa ametumwa alikuwa ni nani, alitumwa kwenye mazingira gani? Yeye kwa sababu sasa nimeshataja moja kwa moja huko nilikotoka, sikutaka kupita njia ndefu. Nikamwambia tu alikuwa tu fulani ambaye alitumwa kwenye mazingira haya na tukazungumza kwenye mazingira haya. Baada ya hapo, kwa kweli RCO hakuendelea na mahojiano mengine yoyote, akamwachia msaidizi wake mwingine ama mtu mwingine aliyekuja naye, ndiye aliendelea kwa muda mchache mbeleni, kahoji mambo kadha wa kadha, na baadaye katika kuondoka aliniambia tu Mbarikiwa ubarikiwe. Niambia Mbarikiwa ubarikiwe. Mambo mawili ambayo ni ya kiutendaji, lakini yameniacha kwenye swali gumu ambalo mimi kwangu hayatabiri mambo mema mbele. Hayatabiri mambo mema mbele. Ni kweli nilijua siko salama, lakini pengine kwenye utendaji ndo nawekwa salama zaidi, ila ni mambo ambayo kwangu hayatabiri jambo jema na ningetamani muyafahamu. Jambo la kwanza haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Napenda ningetoa ufafanuzi wa ujumla wa mahojiano kati ya mimi na polisi, ujumla wake mpaka hapa tumehojiana kwa sura zipi, kwa kiwango kipi. Naongea haya kwa sababu nimeshasema mimi sitakufa na jambo, ili hali ningeweza kuelezea watu wakajua, wakajifunza ama wakachukua tahadhari wakati utakapowajia wao. Lakini pia mimi ni mzazi wa wengi ambao kwa sehemu kubwa wote hutaka kujua kwamba baba yetu kimempata nini, kinaendelea nini na chaweza kutokea nini kulingana na hicho kinachoendelea, ili ikiwezekana watafute njia ya namna gani waweza kunusuru ama kuleta tija. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mwanadamu ambaye nimemwambia mtu aina yoyote kwamba mimi uongee na mimi mambo ambayo utataka watu wengine pia wayasikie na wayajue. Mimi ni mtu wa nuru, mimi ni mtu wa haki. Yesu alisema ulisikia lolote kwa siri litangaze juu ya paa. Ni kweli ni mtu ambaye nina ufahamu wa kutosha kabisa. Si kwamba nasema kila ulilosema. Naweza nisiseme kila ulilosema, lakini nikasema linalotakiwa kusema.
Amen.
Kwa sababu nia mwisho wa siku sisi ni wamoja, tulitoka kumoja, tutakutana kumoja.
Kabisa.
Kwa hiyo nia mwisho wa siku ni kuleta tija au kujenga. Kwa hiyo pamoja na kwamba najulikana ni mzee wa lipu lipu, ni mtu wa kulipuka, lakini ni ukweli kwamba sisemi yote kama mtu alivyosema. Nasema yote kama ilivyotakiwa kusemwa kwa kusudi la kuboresha na kujenga. Nianze kwa kusema mahojiano kati yangu mimi na polisi ni mahojiano ambayo pia mke wangu na vijana wangu kadha wa kadha walikuwepo mwanzo mwisho, na ni mahojiano ambayo kwa sehemu kubwa yalikuwa friendly, yalikuwa ya kirafiki sana. Yalikuwa ni mahojiano ambayo awali ya yote sikuhojiwa kama mtuhumiwa, kama mtu mwenye kosa. Niliojiwa kama mtu aliyejeruhiwa, mtu aliyeumizwa, mtu anayelalamika. Na Nilihojiwa katika namna ya kuheshimiwa sana, hata kama ni trailer, hata kama ni mwanzo, lakini walinioji kwa namna ya kuniheshimu sana, kunisikiliza kwa utulivu sana, kiasi kwamba hata yule kijana anaitwa Kohani Mwakalambo anayesema Mbarikiwa amevurugika akili kwa anayoyasema, naweza nikasema pengine nawatukana na watu wa usalama au mamlaka, kwa sababu mamlaka wakati wote tuliongea waliona wanaongea na mtu mtulivu, mwenye akili nzuri, mwenye maelezo ya maana yenye tija. Na kwa sehemu kubwa nilikuwa nikiongea yale yale ambayo kijana yule anayeitwa Kohani Mwakalambo ambaye nimekusudia kuja kukuwekea moja ya vitendo vyake, niseme hivi, kweli huyu ndo kijana wa kumshauri Mbarikiwa tapeli kama hivi? Nimekusudia kuja kukuwekea klipu yake uone kwa matendo yale, yeye akili imetulia, anaweza akashauri mtu kama Mbarikiwa, lakini siko nakoelekea leo. Takuja tu kuwekea hiyo klipu yake. Mamlaka ama polisi walinioji kwa nyenyekevu sana, kwa kuniheshimu sana, kwa kunikalisha katika mazingira ya heshima sana kwa kadri wawezavyo. Walisema hapa ndo mwisho wa kumheshimu mtu, kwa sababu hata sisi wenyewe ni maofisa, lakini tunakaa kwenye mazingira kama haya. Nilipitia kwa kweli mazingira mengi ya kuitwa baba mchungaji, baba mchungaji, na mmoja aliweza kusema kwamba jua tunatambua kazi unayoifanya, kwa sababu hata baadhi ya tunaoweza kuwaita mitume, manabii na wachungaji huwa hatuwezi kuhojiana nao kwa heshima hii tulio kuheshimu nayo wewe. Kwa hiyo ujue tunakuhoji kama mtu ambaye kazi zako, maisha yako, umuhimu wako duniani au kwa wananchi ni vitu vilivyo wazi sana. Mahojiano hayo kwa sehemu kubwa siwezi kuyarudia yote, siwezi kuyarudia yote. Ni kwa sababu kwanza hayakuwa na ubaya wowote, hayakuwa na ubaya wowote. Mahojiano yote ya mwanzo hayakuwa na ubaya wowote, na kiasi cha kuambia mwisho wa mahojiano ya kwamba kila tulichoongea hapa, simu hii hapa imerekodi. Nadhani aidha walipata shaka kwa kuambia vile, kwa wakatafuta njia ya kuichukua simu hiyo ili isije ikavujisha mahojiano hayo. Ila mimi nahisi kila wezaye kuyasikia mahojiano hayo full full hawezi kuona dhamira mbaya ya polisi hao na mamlaka hizo zilizokuwa zikinihoji. Sasa pengine kwa sababu yako makusudio mengine na mambo mengine yatakayoendelea mbele, pengine mahojiano yale yalionekana kuwa jamii inaweza ikaja kuhoji kwamba sasa tatizo na ubaya wa Mbarikiwa ulianzia wapi? Kwa sababu mahojiano haya yameonyesha dhahiri ya kwamba mumetambua ana haki ya kulalamika hivyo. Nadhani hicho kiliwasukuma watafute njia ya kuchukua ile simu iliyokuwa ina rekodi, lakini najua kutokea hapa sio rahisi tena sasa kuja kuniona na simu ina rekodi. Najua sasa sio rahisi tena. Kwa hiyo ukweli wangu Utabaki ni yale tu nitakayokuambia, haya ndiyo tuliohojiana. Huo ndio ukweli wangu. Mimi ninaamini kusema kwa haki, jambo la haki, hata kama litakuwa halina shahidi, litabaki kuwa la haki na litapenya kwenye moyo wa mtu yoyote. Atajua hili fulu lina ushahidi wote wa mbingu na dunia na mazingira. Lakini nisikitike kuambia hata polisi kwamba kama walinia kwamba mazungumzo yale yasije yakaonekana wakati wowote, basi muda waliochukua simu walikuwa tayari wameshachelewa. Mahojiano yale tayari tulikuwa tumesha yarusha kwa watu mbalimbali ili wayahifadhi wakati wowote itakapotokea jambo lisilo na heri. Mazungumzo yenyewe yalikuwa ya heri, lakini likitokea jambo lisilo na heri, basi pia mamlaka zilizonihoji kwa mara ya kwanza ziweze kufafanua ushari wa mtu huyu ulianzia wapi. Kwa hiyo kifupi, nilipofika waliniuliza kwa habari ya kwamba ziko clips zinatembea mitandaoni, tunaomba ufafanuzi. Tunaomba ufafanuzi wa zile clip zilizoko mtandaoni, zina uhalisia gani na ukweli gani? Mimi niliwaambia, je, niongee full story kwa sababu it is a wrong story, au niongee katika hiki tu mnachotaka kujua, kwa sababu mnachojua mnachotaka kujua ni una taarifa au mazingira ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kukiri kumuua mtoto, alikiri kwenye mazingira gani? Kwa hiyo na wao wakasema kwa kweli hapana, tusingehitaji hiyo full story, tunahitaji tu kwenye haya mazingira. Kwa hiyo pale nilianza kuwapa mazingira yalivyokuwa, ya kwamba mamlaka husika, watu wa usalama wa taifa, kuna mtu walimtuma kuja kuongea na mimi baada ya klipu niliyofafanua kuhusiana na mtoto wa siku 3 aliyeongea kuwa mbona Rais Samia anaendesha nchi tofauti na mwenzie aliyemtangulia. Mwambie aendeshe nchi kama mwenzie aliyemtangulia alivyokuwa anaendesha. Kama hatafanya hivyo, kuna kubwa laweza likatokea. Mimi kama mhubiri na mtu wa Mungu ilitakiwa nifafanue, kwa sababu kahusisha Mungu kwamba ni mtoto wa siku 3 kaongea, anasema ni Mungu amemtuma aongee. Kwa hiyo mimi kama mtu wa Mungu ilibidi nifafanue kwamba likiwa la kimungu mtoto huyu kuongea kwa sura kama hii, basi Rais Samia ayafanyie kazi kama maelekezo ya Mungu yanavyomwelekeza ili kuepuka hayo magumu ambayo Mungu ameshaonyesha yaweza kutokea. Na kama huyo au wazazi, kwa sababu si mtoto anayeongea, ni wazazi wanasema mtoto ameongea. Kama hao wazazi kuwa na ujasiri huo wa kuongea kwenye vyombo vya habari, wametumwa au wamepangwa na watu, basi Rais Samia ajipange vizuri, kwa kuwa hao wanaokuwa wamepangwa, wamempanga aongee hayo, wanaweza kawa wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuleta madhara na hasara kwa taifa. Na niligusia kwenye ile clip nikasema tumetoka kulia Rais Magufuli, tusingetamani tuingie kulia tena kizembe rais mwingine. Na kwa kuwa mbele pia nilielezea katika ile clip kwamba swala tu tuzingatie kuishi kwa haki, kwa sababu tukiishi kwa haki watu wote tutanufaika. Tusiishi kwa namna ambayo tutakuwa tukitaka kufurahisha wachache kuumiza wengi kwa wakati wowote. Naamini hiyo ndiyo haki. Clip ambayo CCID mmoja alipoisikia, kwa anaitwa Lambano wakati fulani ule wa nyuma, Yeye kwa utashi wake, yeye kwa comment yake alisema, Mbarikiwa, tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Lakini baada ya ile klipu kusambaa, kuna mtu alitumwa. Hayo maelezo sasa ndiyo niliyokuwa ninaeleza waliposema hebu tuambie mazingira yakoje. Sema kuna mtu alitumwa aliyeonekana kuwa yuko karibu na mimi, lakini pia ni mtu wa heshima sana kwangu. Alitumwa ili aongee na mimi kama kijana wake, kwamba ilitafsirika kwamba nashindana na mamlaka, napambana na mamlaka. Klipu aliyotumiwa kwa sehemu kubwa ni hiyo moja, zingine kwamba zilikuwepo za kupambana na mamlaka sijui, na mimi sikujua kama yule mtoto walishamkataza asiseme au wazazi wasiseme kokote, na kwamba waandishi wa habari wasifuatilie kwa njia yoyote. Ilo tangazo halikuwahi kutolewa popote, lakini pale nisimama kama mtu wa Mungu kufafanua kitu kilichohusisha Mungu. Kwa hiyo yule mtu alipotafuta kuonana na mimi, tulishindwa kukutana kwa wakati kwa sababu ya majukumu kutofautiana, mazingira kutofautiana. Na huyo mtu ndiye ambaye hiyo siku ambayo mkurugenzi anakuja kulopoka na kusema kwa kinywa chake kwamba moja, kesi iliyoko mahakamani ya Mbarikiwa mimi ndo niliyemshikilia ili nimtulize. Akamuuliza, unajua mtoto wako alikufa? Akasema ndio, sisi tulijua hivyo ndo atatulia. Mwisho akasema, unajua nashindana mamlaka, naacha kuhubiri Injili, na sisi tuliona, mimi niliona kwamba nitaonekana sitoshi nisipofanya hayo. Kwa sehemu kubwa kisa hicho walipokisikia, shida yao kubwa, uhitaji mkubwa kabisa ulikuwa kujua huyo aliyetumwa ni nani. Huyo ambaye alikuja kwako alitumwa na akampigia mkurugenzi, akamwambia mkurugenzi kwamba Mbarikiwa, sasa mimi huyu hapa niko naye. Mkurugenzi akusikia hilo neno niko naye, ama Mungu alimfumba asione, asinione kama ni mwenyewe, ama nione hata kama nasikia yote, sina cha kumfanya, kwa sababu yote mawili yapo. Kwa sababu yule aliyetumwa alirudia mara mbili, Mbarikiwa uliyetaka niende kuonana naye, huyu hapa, huyu hapa ninaongea naye. Lakini mkurugenzi alirudia tena kwa mara ya pili na kusema, we nenda kaongee naye, utamuona ni mkaidi sana. Yule mtu ndipo akahoji ya kusema, unajua na kesi mahakamani? Sema ndio najua, mimi ndiye niliyemshikilia ili nimtulize, na kuhusiana na mtoto alikadhalika. Kwa hiyo hoja yao ikawa sasa, tunaweza kumjuaje huyo mtu aliyetumwa kwako? Kiujumla hakutumia torturing yoyote, hakutumia kitisho chochote, kipigo chochote ili niweze kusema. Mimi nilijiuliza nikasema, mwisho wa siku huyu nitakuja kusema, na ni moja ya maelezo niliyoachia watoto wangu kwamba nikiuawa kabla sijamtaja mtu huyu, mtakuja kumtaja hadharani, kwa sababu huyo mtu alitumwa, na alipotumwa hakutaka kuja kwangu kwa siri, hakutaka aonane na mimi kwa siri. Huyo mtu ikawa rahisi tu kuonana na mimi kwenye mazingira ambayo mkurugenzi anajua kabisa tumeonana. Tumeonana, alitumwa na alijaribu sana kujiepusha kuto kuongea chochote zaidi ya alichotumwa, na kwa ujumla hakuongea yeye, yeye alijaribu tu kutetea kwamba mwacheni, kama kuna chochote ambacho sio sawa mimi nitaongea naye. Wakati wanaongea mazungumzo hayo na mkurugenzi. Sasa hoja ikawa huyo mtu Kwa nini tu tusimjue yeye? Kwa nini? Nikasema nitakuja kumweka wazi wakati utakapokuwa umefika. Hapana, tungemjua tu. Nikajua kwa vyote vile nikikataa kwa diplomasia ya kawaida, kwa kuwa shida yao ni kumjua, wanaweza akatumia nguvu isiyo na sababu. Mimi nikamwambia mtu mwenyewe ni huyu hapa, mazingira aliyoongea mkurugenzi ni haya hapa. Kwa kweli nilipowatajia mtu, nilipowatajia mazingira, walivifananisha na yote niliyozungumza, wote walijua kwa kweli kwa hapa hatuna lingine tunalohitaji kwa mazingira haya uliyoyasema na mtu huyu uliyemsema. Kwa sehemu kubwa alijua nisemayo yote ndivyo yalivyo. Na kwa sababu sasa mazingira tuliyozungumzia ni mazingira yaliyo na kumbukumbu nzuri, basi walinishukuru sana kusema kwa kweli, mchungaji, baba mchungaji, umetupa ushirikiano mwepesi sana kuliko tulivyowahi kuhojiana na mtu wa aina yoyote. Tumepata ushirikiano mzuri sana, tunaomba basi ukae nje kidogo, tutakuita. Baada ya kukaa nje, nadhani hapo sasa pakawa sasa na mazungumzo yao wenyewe ambayo yaliwapelekea watafute sasa njia kwamba hii simu kaisha turekodi, kama kuna mambo yoyote mabaya yatakuja mbele, jamii itakuja kuhoji mabaya yalianzia wapi kwenye kikao kama hiki, mazungumzo kama haya. Nadhani sasa njia ya kuchukua ile simu ikawa hatuwezi kuchukua simu kwa mlalamikaji, lazima tuchukue kwa mtuhumiwa. Hapo ndipo mifumo yao ya utendaji wa kazi na maelekezo ambayo kwa vyote vile kwa akipata kutoka maeneo kadha wa kadha, wakati tunaendelea na mazungumzo, nadhani busara yao na utendaji wao wa kazi ukawa umetafuta njia kuchukua simu, ambapo baadaye sasa ya maelezo yale wayachukue kama vielelezo vya mlalamikaji, wakageuza na kusema twende utoe maelezo. Sasa uyatoe yale maelezo rasmi kwenye karatasi maalum inayochukua maelezo. Basi mimi nikasema twende. Tulipokwenda chumba kingine sasa, wakaanza kuhoji maswali yale. Nikasema nadhani maswali mengi au yote unayohoji hapa ni yale mlionihoji pale, kwa kuwa mlikuwepo wote, mmeandika kama watu watatu. Hebu nukuu katika swali lolote unaloniuliza, alimadamu najua umeshaniuliza kwenye hayo uliyoandika, nukuu humo. Baada ya kuandika karibu karatasi mbili, nikasema kwa vyovyote vile utafika mwisho utahitaji nisome hayo maelezo, ninaomba niyasome. Aliponipa kusoma, nikakuta fomu iliyotumika sio fomu ya mlalamikaji, ni fomu ya mtuhumiwa. Nikahoji na kusema nimefika huku, nimekuwa mtuhumiwa saa ngapi? Nimelalamikiwa na nani? Nashtakiwa na nani? Kwa nini nimefika kuwa mlalamikaji, kuwa mtuhumiwa? Pale pakawa na mazungumzo marefu. Hapana, unajua ni rahisi sana kutoka kwenye fomu hii ya mtuhumiwa kuja kwenye fomu ya mlalamikaji kuliko kutoka kwenye fomu ya mlalamikaji kwenda kwenye fomu ya mtuhumiwa. Nikasema hapana, mimi nimekuja hapa kama mlalamikaji, mumeniita kama mlalamikaji na sijamuona anayenituhumu au ninayemlalamikia mimi kwamba yeye katoa maelezo gani, hayajaandikwa popote maelezo yake. Kwa hiyo pale kidogo ndipo alikunjua makucha kidogo pale, nguvu kubwa ilitumika kwamba kwa kweli kama hutaki kutoa maelezo haya kwenye fomu hii, sisi tunakuweka lock up hadi utakapotaka kuja kutoa.
Mwisho wa siku niliwahoji tena na tena, anayenituhumu nataka nijue sasa, anayenituhumu ni nani? Wakasema anayekutuhumu sio yule uliyemtuhumu au unayemlalamikia, ni RCO, mkuu wa upelelezi, pamoja ama kwa njia ya mimi nayeandika maelezo yako. Nikasema kwa kweli, kama nimefika hapa sasa, nimepata kesi natuhumiwa na mtu mwingine, mimi ni nani? Mimi ni nani nikatae kutuhumiwa? Nikajua pengine naye nituhumu ni yule yule nayemlalamikia. Kama ni huyu, hata nilivyopita tu hapa getini ningeweza kutuhumiwa kwamba nimeharibu kitu chochote. Kwa hiyo kama ni huyu ameona na yeye anituhumu kivyake, basi kwa vyote vile hiyo siwezi kuiepuka, ila nikuja kama mlalamikaji. Na maelezo haya ninayoandika hapa, mnanukuu maelezo ya mlalamikaji. Kwa hiyo hapo wakaendelea kuandika maelezo hayo, na mwisho wakauliza sasa simu ambayo kwa sehemu kubwa au vifaa vinavyotumika kurusha matangazo hayo. Ndipo nikataja kamera, kompyuta na simu ambayo pengine hiyo Samsung A90 ilikuwa imetumika sana kuliko kamera na kompyuta. Basi baada ya hapo wasema hiyo simu tunaichukua. Nilikuwa nazo mbili, sema zote tunachukua. Nikasema hapana, nadhani hata hii clip ya mwisho kabisa mtaenda kuikuta kirahisi sana humo, niliyotaja moja kwa moja jina la mkurugenzi, mtaikuta humo. Hiyo simu ndio iliyotumika, ndio iliyohusika. Kwa sidhani kama na neno lilikuwa linatumika ni kusizi, kuchukua jumla, sio simu inachukuliwa itarudishwa. Ni kana kwamba ni kitu kilichotumika kwa namna haramu kama kutaifisha. Sasa kama kuna maana nyingine na makusudi mengine tutayaona baadaye. Uone nimeenda kutoa kama maelekezo, alafu kifaa hicho kinachukuliwa kama kifaa kilichofanya kazi haramu kwenye mazingira kama hayo. Najua watu wa sheria mnajua sana ninachoeleza hapa kwenye lugha za kisheria kinatakiwa kiwekweje, lakini kwa sababu hamko tayari kufa kwa ajili ya haki niliyo nayo, mko nyuma sana. Najua mtaanza kuhangaika sana, kulia sana, madhara mengi yatakaponikuta, na mkiomba sana, kwa nini hata Mbarikiwa asingekuwepo katika kulilia, kutetea haki kwa sura kama hii. Kwa mwisho wa siku wakachukua simu na kuandikisha vijana kwamba tumeona wakati simu inachukuliwa, na badala sasa ya kuwa mlalamikaji ikawa panahitaji watu wa kunidhamini, sababu sasa ni mtuhumiwa. Jana wangu wakaja pale kama watatu wakanidhamini, nikawa ninaondoka. Hiyo ni siku ya kwanza, siku ya Alhamis. Leo ni Jumamosi, maana yake juzi, siku ya Alhamis. Kama kuna tarehe hapa pengine tuweke vizuri kujua leo tarehe ngapi na Alhamis ilikuwa tarehe ngapi. Leo tarehe 11, basi Alhamis ilikuwa tarehe 9. Kwa hiyo baada ya hapo nirudi nyumbani. Mahojiano yale kwa ujumla wake tulianza saa 7 mchana mpaka saa 5 na dakika kadhaa usiku, ndipo waliruhusu kwa amani kabisa bila shida yoyote.
Ilikuwa tarehe 8, Pastor.
Kwa tarehe 8, leo tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 8 Jumatano. Hatukufanya hata ibada.
Tukufanya ibada, yes.
Ndiyo.
Yes, ilikuwa tarehe 8 Jumatano, ndio ilikuwa tarehe 8 Jumatano.
Tarehe 8. Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya pale waliniruhusu vizuri kabisa, kafika kanisani mwendo wa saa 6, kaendelea na ibada, nikafafanua machache ambayo wengine waliyasikia. Alhamisi ilikuwa ni siku ambayo naenda sasa kwa ku attend katika ile kesi yangu mahakamani. Kwa baada ya kufika pale, nayo niliambiwa kwamba imeahirishwa mpaka tarehe 20 mwezi wa 3, lakini wakati tunaagana na mamlaka zile au polisi wale ama watu wale waliokuwa wananihoji pale polisi, walisema RCO amesema kesho ukaripoti pale mkoani. Basi mimi baada ya kutoka mahakamani, na kwa sababu mahakama ya wilaya iko jirani kabisa pale na polisi mkoa, basi nilienda pale, na aidha kwa bahati mbaya basi mkuta RCO alikuwa na majukumu mengi. Tulifika pale mwendo wa saa 5. Basi tuliendelea kuwepo pale kwa namna mbalimbali, na tulikuja kuonana na RCO mwendo kama wa saa 9 saa 10 hivi. Katika kuonana naye basi alihoji kiwa na msaidizi wake mwingine, aliniuliza maswali ya hapa na pale yanayofanana niliyoulizwa jana na yasiyofanana yale, nikamjibu. Na mwisho akauliza huyo mtu aliyekuwa ametumwa alikuwa ni nani, alitumwa kwenye mazingira gani? Yeye kwa sababu sasa nimeshataja moja kwa moja huko nilikotoka, sikutaka kupita njia ndefu, nikamwambia tu alikuwa tu fulani ambaye alitumwa kwenye mazingira haya na tukazungumza kwenye mazingira haya. Baada ya hapo, kwa kweli RCO hakuendelea na mahojiano mengine yoyote, akamwachia msaidizi wake mwingine ama mtu mwingine aliyekuja naye, ndiye aliendelea kwa muda mchache mbeleni, kahoji mambo kadha wa kadha, na baadaye katika kuondoka aliniambia tu Mbarikiwa ubarikiwe. Niambie Mbarikiwa ubarikiwe. Mambo mawili ambayo ni ya kiutendaji, lakini yameniacha kwenye swali gumu ambalo mimi kwangu hayatabiri mambo mema mbele. Hayatabiri mambo mema mbele. Ni kweli nilijua siko salama, lakini pengine kwenye utendaji ndo nawekwa salama zaidi, ila ni mambo ambayo kwangu hayatabiri jambo jema na ningetamani muyafahamu. Jambo la kwanza ni kuchukuliwa kwa simu kwa mtu ambaye nilikuwa nakimbia nalalamika, mwizi ameniibia, mwizi ameniibia, mwizi ameniibia, jamani, mwizi ameniibia. Na mimi najua kabla ya kutoa ripoti polisi naweza nikakazana kupiga kelele, wakatokea watu wakanisaidia kumkamata, ama mimi mwenyewe nikamkamata. Sasa unakutana polisi anakuambia acha kumkimbiza huyo mwizi, njoo utuambie amekuibia kwenye mazingira gani, kwa sababu pamoja na yote huwezi kumkamata. Unakwenda kuambia polisi, wanakuambia ni mtuhumiwa, umesambaza habari za uongo. Sema hapana, nilikuwa nasambaza habari za mwizi aliyeniibia. Unaambiwa ni mtuhumiwa. Mazingira ya kuambiwa ni mtuhumiwa hayatabiri mema mbele. Mazingira ya kuchukuliwa simu yangu hayatabiri mema mbele. Na nilichosema, iwe simu itachukuliwa jumla, iwe simu itarudishwa, lakini imetia mashaka makubwa. Umekuwa ni mwanzo mzuri uliochangamana na ubaya unaotisha. Ni mwanzo mzuri, lakini umechangamana na ubaya unaotisha, unaotabiri yajayo inawezekana, yanatisha. Iwe Mungu tu kuingilia kati. Lakini asante Mungu pia, ninafahamu Katika watu watatu waliofuatilia kisa hiki, asilimia kubwa watu wawili wanajua nisemayo ni ya haki, ni ya kweli, nimeonewa na nitachukuliwa hatua kwa kuonewa. Na nafahamu kwamba katika hao wawili watatu, kwa vyote vile, hata kama hawajitokezi kuonyesha wako pamoja na mimi, najua wako wanaosema zisichukuliwa hatua mbaya dhidi ya mtu huyo, kwa sababu kizazi chetu na jamii yetu itaingia katika shida ya siku nyingi. Na naamini kabisa watu hao wakati mwingine wanaojua sina hatia, kwa vyote vile wamo hata katika mamlaka za juu kabisa. Najua nimesema katika watu watatu wanaofuatia jambo hili, lazima wawili, lazima wawili katika watu 10, si chini ya watu 7, 8, 6, 7, 8 wanaojua hili jambo, kama nitapata madhara, nitapata madhara kwa kuonewa, lakini nitaonewa kama sadaka ya jamii kubwa itakayofuata nyuma, haitaonewa kwa sura kama hii. Jambo la pili ambalo lenyewe nadhani la kawaida sana, la kawaida sana, kawaida sana, kawaida sana, ambayo niliingia tu mwenyewe kwenye ofisi nikasema kwa kweli itakuwa kweli basi ni mtuhumiwa, kwa sababu mlalamikaji kuchukua vidhibitisho vingi kiasi hiki inatia mashaka, inaleta hatari mbele pale ambapo itakiwa kwenda kuchukuliwa alama za vidole vyote na kupigwa picha mbele na ubavu. Ni utendaji wa polisi, lakini mimi ni mtu ambaye lazima niweke wazi kwa watoto wangu wote, ili anayeweza kujua hicho kina tija kiasi gani katika hili unalolalamikia, au anajua na kina hatari kiasi gani, au anajua. Kifupi, hayo ndiyo mahojiano yaliyofanyika na mwanzo wenye heshima na mawasiliano mazuri, lakini na mambo mawili matatu yanayotia shaka ya linalofuata na yanayofuata. Mungu aweza kuniokoa, hata asiponiokoa